Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sawa. ADO Shaibu, hebu tumalize na hili la uchaguzi. Tunafahamu kwamba mwaka 2019 tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo katika nafasi ya serikali za mitaa. Sasa ninyi kama ACT Wazalendo mmejipangaje?
Kwanza lazima mfahamu jambo moja. Sisi ACT Wazalendo ni chama kilichoanzishwa katikati. Hivi vyama vya siasa, kuna vyama vimeanza na mageuzi miaka ya 90 mpaka sasa, na kuna vyama vimeanzishwa katikati. Kwa hivi vyama vilivyoanzishwa miaka ya 2000, unaweza kusema kwamba ukifanya tathmini ya uchaguzi tangu uchaguzi wa 2000, 2005, 2010 na 15, ACT Wazalendo ndiyo chama pekee ambacho kimeanzishwa katikati kwa muda mfupi na kimepata mafanikio makubwa katika viongozi waliochaguliwa na kufahamika. Nikukumbushe, chama chetu kimeanzishwa 2014, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, lakini tulikuwa na viongozi wa muda tu. Uchaguzi wetu wa viongozi wa kudumu umefanywa 2015 mwezi wa 3. Kwa hiyo tulikuwa na miezi michache tu kuelekea katika uchaguzi mkuu tangu tufanye uchaguzi wetu wa viongozi. Lakini licha ya kuwa na miezi michache tumepata nini? Vyama viko vingi. Ukiviangalia matokeo ya urais, wabunge, madiwani na serikali za mitaa, chama chetu kinapitwa na vyama, Chama cha Mapinduzi ambacho kila siku, na narudia tena, wanapita kwa hila na ghilba. Lakini pia tumetanguliwa na Chadema na Chama cha Wananchi CUF. Lakini wanaofuata ni sisi. Sisi tuna mbunge, tuna meya, tuna halmashauri na tulipata madiwani 42 2015. Sasa lengo letu 2020 tupate wabunge zaidi, tupate madiwani zaidi, na hii 2019 tupate wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa wengi zaidi. Na katika urais ninaamini tutashiriki katika harakati za kumpata rais ataiondosha CCM madarakani. Rais huyo atoke ACT ama atoke nje ya ACT, tutamuunga mkono ili mradi ni rais ataiondosha CCM madarakani. ACT 2019 na 20 inaenda kuwa chama kikubwa maradufu kwa sababu tumejipanga. Na tunafanyeje? Utaona tunakuza vijana. Kila ukiwatazama viongozi wa ACT wanakuja vijana wapya. Na hawa vijana wapo katika tanuri, wanafunzwa uongozi, wanafunzwa miiko ya uongozi, wanafunzwa maadili ya uongozi, kisha wanaachiwa waanze kukua na kuchomoza. Mimi nitakupa siri moja. Chombo kikuu cha utendaji katika chama cha ACT Wazalendo kinacho secretariat. Zaidi ya 80% ya viongozi wa secretariat, mkiwemo mimi ADO Shaibu, katibu wa mambo ya nje, katibu wa vijana, katibu wa sera na utafiti, katibu wa wanawake, viongozi karibu wote wanaoshikia nafasi ya kiutendaji ni vijana kuanzia miaka 25 mpaka 35. Ni lazima mjue ACT Wazalendo tunaenda wapi. Tuna mipango ya muda wa kati na muda mrefu. Hatuna tamaa. Tungetaka tamaa, tungetafuta watu tu. Bwana we, sisi tunataka tukupe cheo wewe uwe mwenyekiti kwenye chama chetu. Ni nani anaweza kukataa mwanasiasa mkubwa kuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo? Hakuna. Tuseme ule ukweli. Waandishi tukiwaita kwenye press conference, mnakuja kwa sababu najua ACT ni chama hasa na mnakuja kwa wingi kuja kutusikiliza. Magazeti yanaandika, vyombo vinaandika, wananchi wanatusikiliza. Twaweza wamesema kiwango cha kufuatiliwa kwa chama chetu kimeongezeka maradufu, angalau mara mbili tangu mwaka 2015, kwa sababu ni chama chenye program zake. Sasa ni nani akiambiwa leo hii awe mwenyekiti wa ACT Wazalendo, hata kama ni mbunge wa chama fulani, atakataa? Hawezi kukataa. Ni nani akiambiwa leo hii awe katibu mkuu wa ACT Wazalendo atakataa? Hakuna atakayekataa. Lakini tunataka njia ya kukuza vipaji, njia ambayo watu wanaiva itikadi, falsafa na sera za chama na misingi ya chama ambao hawawezi kununuliwa kwa urahisi. Tumechoka hii habari hii ya kina Mwigamba hii. Leo mtu unampa heshima, kesho anafanya jambo la ajabu. Mpaka leo ukiambiwa kwa nini Mwigamba amehama, kwa nini? Sielewi. Ni watu hao walipewa nafasi kubwa.
Mama Mghwira sisi tumempa nafasi kubwa kabisa katika historia. Kwa nini anahama? Sasa sisi hatutaki hiyo ya kuokota okota wanasiasa. Tunataka kujenga vijana, tunataka kujenga wanasiasa. Hata kama mtu akitoka chama kingine kuja ACT ni kwa sababu yeye ni very potential, ni muhimu sana. Kwa hiyo asante sana.
Sawa. Una ujumbe gani sasa la mwisho hili kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake?
Kwanza napenda nihitimishe kwa mambo mawili. La kwanza ni la kwangu binafsi. Mimi nimeulizwa mara nyingi na nataka nitumie fursa hii kutoa ujumbe kwa vijana wa Tanzania. Mageuzi ya Tanzania yako mikononi mwa vijana. Na mimi kila mara nikiulizwa, wanaita ile New Year's Resolution, malengo ya mwaka mpya. Kwangu mimi mwaka 2019 ni mwaka wa kujitoa mhanga. I'll be more radical, nitakuwa madhubuti zaidi na wa kiharakati maradufu, kwa sababu sisi vijana tukichekacheka, vyama vingi vitafutwa, asasi za kiraia zitafutwa, mfumo wa demokrasia utakandamizwa, uchumi utaporomoshwa na taifa letu litakwenda chini. Kwa mwaka 2019 kwa vijana wenzangu pia unapaswa kuwa mwaka wa kutoa somo kwa dola, kutoa somo kwa serikali kwamba haki haichezewi na demokrasia haichezewi. Kwa hiyo humo humo wanatoa ujumbe kwa serikali ya John Pombe Magufuli, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wasithubutu tena kutunyima haki zetu, wasithubutu tena kutunyima mikutano yetu, wasithubutu tena kutunyima haki yetu ya kimaandamano. Wakithubutu, tukutane 2019, tutaona kati ya haki na dola chepi kitatamalaki. Asante.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, pembeni yangu hapa ni Ado Shaibu, ni katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo. Tumedumu naye kwenye mahojiano takriban marefu kidogo hivi, lakini mwisho wa siku tumepata kile ambacho tulikuwa tukikihitaji kutoka kwake na majibu yake yanaridhisha vile vile. Mimi nasema asante kwa kufuatilia mahojiano haya. Naitwa Gilbert Boniface, nikushukuru sana na tukutane wakati mwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.